Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. Call me.
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Tumetoka kwenye show ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Umepanda jukwaani mara mbili. Hebu tueleze kuhusiana na tukio la kwanza ambapo ulipanda kwenye jukwaa alafu kidogo kaimba wakati ambapo kile jamaa alikuwa na expect uendelee, wakikushangilia ghafla ikatokea kwamba ikabidi ukatize show. Nini ilikuwa imetokea?
Nadhani misunderstanding za wenyewe pale katika organization yao haikuwa sawa kwa sababu kila mtu alikuwa na agreement yake, mkataba. Mkataba wa Chris Brown inavyosemekana ni kwamba alikuwa anataka kuondoka muda mchache na dakika zilizokuwa amepewa ni 80. So na time ndo ilikuwa tayari inaondoka na ndege yake ilikuwa ikimaliza kuperform ili aweze kuondoka. Sasa sikujua ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka mtu amekuja pale amedisconnect mic na nini. Alafu kuna vitu ambavyo sijavielewa vijana vilikuwepo pale. Mimi pia sijafurahishwa navyo. Yeah, nilimuona manager yake Diamond alikuwepo pale. Nafuata nini backstage wakati mimi na perform? Yeye anahusika kama nani? Haileti picha nzuri. Umeona? Kwa sababu hata kama watu wanafikiria kwamba of course hatuna beef, lakini sasa umefuata nini? Na vitu kama hivi vina happen. Wewe unafikiria watu watafikiria nini?
Okay.
Unaelewa? Kitu gani kimemfanyaje?
Okay.
Kuna watu wengi huko kwenye VIP, unaweza kuangalia show. Ukuja kwenye show, kaa kwenye VIP, angalia show. But alikuwa anafanya nini backstage wakati mimi na perform?
Okay. Kwa mtazamo wako unafikiri labda anaweza kuwa labda manager wa Diamond Sallam alihusika labda kwa njia yoyote katika kufanya show yako ikatize ama mic ifeli?
Mtazamo wangu kwamba watu walikuwa wana enjoy show. Kwa nimeanza kuperform, lakini siwezi kumfikiria eti kwa mtazamo, kwa kumtazama, sijamtazama. But alikuwa nyuma yangu wakati, Of course, wakati na perform.
Wakati una perform.
Na mic ikakatwa. Sijajua mic imekatwa kwa sababu Chris Brown anatakiwa kupanda au ni nini, lakini nimekuwa surprised kwa sababu unajua niko na fan base kubwa sana na watu walikuwa wana expect hata before sijapanda walikuwa wanataka mimi ni perform. Wananiita Ali, Ali vipi inakuwaje? Nikaingia. Baada ya kuingia na nimewakata, yani nimewakata mood kabisa. Sijamaliza kuperform, nyimbo haijaisha. Na wamekata mic. I think wame understand kitu gani kinaendelea kwa sababu it was not my fault. Nilikuwa na perform na mic imekuwa cut off. Nataka kutoka sasa. Nikawaonesha kabisa kwamba mic haifanyi kazi.
Kwamba unaimba lakini hausikiki.
Ndio akaanza kushout. Kiba, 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 Kiba inakuwaje yani, lakini at least wame understand kwamba ni kitu gani kipo. But nimejisikia fresh kwamba nilirudi nika perform, lakini niliperform na CD, sio live. Kwa sababu mimi nafanya live. Yeah. Kwa hiyo waliokuwepo pale ni kweli walikuwa wanasubiri mimi. Kwa sababu ilikuwa ni late na watu walikuwa hapo wengi vile vile, tofauti na kini walivyokuwa hapo mwanzo. Wamenisubiri na nika perform. Basi mafurahisha kidogo, lakini nilikuwa natamani wafurahishe zaidi.
Okay. Swali langu lingine ni kwamba ulikuja stage tuseme kabla ya Chris Brown, baada ya Wizkid. Hivyo ndio ilikuwa imepangwa ama labda kitu gani ambacho kilitokea? Wewe ndio ulikuwa unafaa kuja kabla ya Chris Brown ama ilikuwaje?
Mimi na Wizkid tulikuja pamoja.
Kwenye kupanda kwenye jukwaa anasema.
Sijui kuhusu Chris Brown, lakini mimi na Wizkid tuliongozana pamoja, tulitokea huku. Kwa sababu ya
Ninachomaanisha yani kwenye jukwaa, kupanda kwenye jukwaa kwamba wewe ndio ulikuwa unakuja baada ya Wizkid ama ilikuwa ni Wizkid alafu Chris Brown kulingana na program?
Nilikuwa mimi naanza.
Oh, wewe ndio ulikuwa unaanza.
Nilikuwa mimi naanza kabla ya Wizkid, lakini kwa sababu kuna sound pale walikuwa na set, unajua live na nani kwa tofauti.
Tofauti, yeah.
So ilibidi jamaa waende wakapiga semi live. Kwa ikawa kuokoa muda ili Chris Brown asije akachelewa baadaye.
Kubuy time.
Hata hivyo, hata kama ningeanza mimi ningefanya tu kidogo like 30 minutes ingekuwa inatosha kwa watu wangu wa Mombasa. Alafu wakafuata Wizkid akafuata Chris Brown kwa sababu ya time tu, jamaa walikuwa wanatakiwa kumaliza show na kuondoka.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.